Busia.
Nacho chama cha UDA kilijiandaa kwa uchaguzi wa viongozi kote nchini. Viongozi wa chama hicho wameendeleza uhamasisho kwa wanachama katika kaunti ya Busia, mbali na kusajili wanachama wapya. Wakiongea mjini Busia baada ya mkutano na baadhi ya wanachama wa UDA katika kaunti hiyo, viongozi hao wakiongozwa na mkurugenzi wa masuala ya wanachama Samuel Mwangi wanaendeleza uhamasisho kwa wanachama kote nchini kabla ya uchaguzi wa viongozi wa mashinani unaotarajiwa.
Tunakaribisha sana hii kaunti ya Busia kama chama cha UDA. Tumekuwa hapa sababu chama cha UDA tuko na grassroots elections zinakuja kwa mwezi wa Disemba. Kulikuwa na watu wengi sana wenye walijiandikisha kwa chama na tukaangalia kikamilifu kwa chama that tunataka tufike mahali watu wote wakuwe sensitized na waelewe jinsi watavyojiandikisha, jinsi vile wataweza kujiandikisha kama mpigaji kura wa chama na kama mtu mwenye anasimama kama candidate.
Kweli tulikosa kupata namba ya kutosha katika uchaguzi uliopita kwa sababu hatukuwa na wawakilishi na viongozi vile tunataka siku ya leo. Hatukuwa na chama kutoka kwa county, kwa sub county, kwa kila pale. Lakini leo vile tumekaa, tukimaliza uchaguzi tuweke viongozi katika nafasi mbalimbali, tutakuwa na mwongozo na naamini tunaenda kupata kura mingi.
Na